Na tukiachana na siasa ni kwamba tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu, runinga Citizen iliangazia genge la matapeli wanaowahadaa walimu wanaotafuta kuajiriwa na tume ya kuajiri walimu TSC.
Kundi hilo la matapeli linalofanya kazi hiyo katika kaunti za Migori na Homa Bay walikusanya maelfu ya fedha kutoka kwa walimu na kuwapa stakabadhi bandia na hata kuwaarifu shule watakazohudumu.
Namna hii leo mmoja wa mawakala wanaofanya kazi hiyo amepasua mbarika na kumtaja mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kameji ambaye anatajwa kuwa mhusika mkuu. Edward Chwea anaarifu zaidi.
Jason Ombado hapati usingizi kamwe, anahofia maisha yake. Tulipokutana naye mara ya kwanza mjini Rongo, kaunti ya Migori, alishawishika kuwa nilikuwa mwalimu wa kiwango cha P1 na nilikuwa na tamaa ya kuajiriwa baada ya kutafuta kazi bila mafanikio.
Wakinipatia posti ndio we clear the balance ama
Naweza kuleta hata 20 alafu niende niongee na huyu.
Ombado alikuwa mpishi katika shule ya mseto ya Kameji nilipokutana naye. Kazi ya kando aliyokuwa akiifanya ni kuwatapeli walimu wanaotafuta kazi na kujipatia maelfu ya pesa kutoka kwao, akiwapa stakabadhi bandia za ajira kutoka kwa tume ya kuajiri walimu. Nilimpa shilingi 40,000 na akanipa barua ya kazi baada ya siku mbili. Ombado kwa wakati huo anadai kufuata maagizo ya Alfred Michael, mwalimu mkuu wa shule ya pili ya Kameji, jamaa ambaye sasa anadai anamtishia maisha.
They want to disappear with my life. They want to kill me.
who?
The principal and his deputy. Because they told me that the SMS me in my former SIM card that if I mention their name, they will kill me.
Kwa mujibu wa Ombado, naibu mwalimu mkuu katika shule hiyo David Odhiambo Siguda kadhalika anahusika na sakata hii na ni msaidizi wake mwalimu mkuu. Watu wengine wawili kwa majina Geoffrey Makori Meronga na Haron Nyamweya Obuba wanadaiwa kuwa na washirika katika tume ya TSC na kazi yao ilikuwa kutafuta barua hizo bandia ambazo wao hutuma kama mzigo wakitumia usafiri wa basi. Kwa mujibu wa Ombado, tarehe 30 mwezi Aprili, Michael alimshauri kutolala nyumbani kwake na badala yake atafute hifadhi nyumbani kwa mwalimu mwenzake shuleni. Ni hapo ambapo Ombado anadai kuwa genge la watu waliokuwa wamejihami walibisha mlango wakimtaka kuwasaidia kuangamiza maadui wa mwalimu mkuu.
I opened the door. I saw them carrying rungu, pangas, and jerrycan with petrol. Then they asked me, we want you to lead us to where the bursar's homes also were, and we take this thing. Then I told them, let me go for the short call.
So you escaped.
I escaped.
Idara ya uchunguzi wa jinai inachunguza jumbe za simu zinazodaiwa kutumwa na mwalimu mkuu kwa mwakala wake. Ombado anadai kuwa mwalimu mkuu Michael alimwagiza Amara kuharibu kadiwia au SIM card. Ujumbe mmoja unamnukuu Michael akimwomba Ombado kutomtaja. Ombado alijiwasilisha mbele ya DCI jijini Nairobi tarehe 24 mwezi Mei na kuandikisha taarifa ya kurasa 6 akikiri kuhusika. Kwenye stakabadhi hiyo ametaja baadhi ya shule ambapo walimu hao waliadaiwa kuwa wameajiriwa na wanasubiri kuanza kazi. Mwanawe Bifon Ouma Ombado ndiye aliyekuwa wa kwanza kutapeliwa.
Are you teaching there as a Teacher Service Commission employed teacher, or are you teaching there as a BOM?
As a TSC employee.
Have you been receiving your salary?
Not yet. Yeah, it has been some 4 months down the line.
Tulijaribu kuzungumza na walimu waliotapeliwa ila hawakutaka kusema hadharani.
The information I have is you wished to be promoted to job group M from L.
Yes. Yes.
You paid them 5,000 shillings, and I'm seeing you had a balance of 15,000.
Yes. Okay.
So just tell me the truth, Madam Catherine, yeah?
Kindly, I'm supervising some exam. Can you call me maybe in the evening so that we can talk more?
Inadaiwa kuwa mwalimu mkuu Michael pia amewatishia walimu wawili anaowashuku kutoa taarifa kwa wanahabari wa runinga ya Citizen.
Ni mwalimu mmoja tu ambaye hadi sasa ameandikisha taarifa kwa polisi akidai kuwa Michael alitisha kumuua. Tulijaribu kuzungumza na mwalimu mkuu Michael kwa njia ya simu.
There's a teacher at Kameji
Yes.
who has recorded a statement saying that you physically assaulted him and that, yeah,
Yes. Let him go. Let him go to court.
sorry?
Let him go to court and accuse me there.
Yeah.
Wherever you are, just come. You know, I'm a public figure. I'm available. I'm available. Just come and get me and question me on what you want to question me.
So, okay, if we'll send our correspondent to you, when are you available?
No, now I'm on journey. Just I'll call me later.
No, you've said you want us to meet. Now I'm giving you a solution that we have a correspondent who can come to you, and now you're changing your mind. Hello? Mr. Mike, are you there?
Tulizungumza na TSC kutaka kujua hatua ilizochukua tangu tulipofichua matapeli hao mwezi Machi, majibu yakiwa na ninanukuu: kuhusu suala linalohusu shule ya upili ya Kameji, uchunguzi unaendelea kubaini iwapo mwalimu mkuu ni mhusika. Polisi pia wanachunguza madai ya mwalimu anayedai kutishwa. Citizen TV imebaini kuwa TSC iliwatuma maafisa wa uchunguzi kumhoji mwalimu huyo mkuu tarehe 21 Mei. Michael alionekana akiingia shuleni na maafisa waliotumwa kumchunguza. Maswali yanayoibuliwa ni kwa nini TSC inajikokota kufanya uchunguzi? Na je, ni nani anayemlinda mwalimu mkuu Michael? Je, kina cha mizizi ya matapeli hawa kimefika wapi? Edward Chwea, Runinga ya Citizen.